Katika mwendelezo wa mada tuliyo nayo kwa juma hili, mada iliyojengeka katika kitabu kile cha Yakobo, sura waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ile ya kwanza na aya ya 15, inasema, alafu ile tamaa ikishakuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikishakukomaa huzaa mauti. Somo letu ama tafakari yetu ina kichwa kinachosema ni mrembo lakini ana meno matatu. Wale tulioanza jana tulijiuliza swali gumu sana, huyu mrembo mwenye meno matatu ni rahisi sana kumtambua, ni mzuri wa tabia, ni mzuri wa sura, ni mzuri wa hekima, ni mzuri wa mwenendo na miondoko. Kasoro yake kubwa ni pale utakapomtazama vizuri usoni mwake, tabasamu lake, kinywa chake, ana meno matatu peke yake, jino moja juu na meno madogo mawili chini. Na meno haya Yakobo anayasema, moja ni tamaa, ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Jana tuliangalia Ezekieli 28 aya 12 hadi 17, jinsi ambavyo maandiko yalielezea huyu mrembo, kiumbe huyu ambaye alikuwa ni mkamilifu, mzuri, mwenye hekima. Mahali fulani mama yetu alisema, kikombe kilichojaa kutembea nacho ni kazi kuliko kilichotupu, wapaswa kwenda kwa tahadhari. Uzuri uliokamilika ni tahadhari, hekima iliyokamilika, cheo unachokistahili, kuwa kileleni na vitu kama hivyo. Alikuwa ni mkamilifu, mzuri sana na mwaminifu, lakini ikaonekana tatizo likaonekana ndani yake. Alikuwa mkamilifu mpaka siku uovu ulivyoonekana ndani yake, lakini hakuwa hapo. Mrembo huyu alikuwa ni tajiri, almasi kwake si shida, zabajaji, sumari, dhahabu. Anaweza akatembea katika makaa ya moto, hafi kwa moto, hafi kwa ajali, hatishwi kwa chochote, amenawirishwa kwa kila kitu. Na pale tukaona tu kwamba tafakari ya siku hiyo ni vizuri, onyo, usivitumainie sana vitu vipendezavyo, unaweza ukapotea. Sura nzuri, umbo zuri, hekima nzuri, akili nzuri, hivi ni skubalon. Usivitumainie sana vitu hivi. Uchumi mzuri, nyumba nzuri, kazi nzuri, ushawishi mzuri, maeneo mengi yanayovutia yana siri kubwa. Warembo wana kasoro nyingi. Lakini nikakupa kisa cha Dubai, wafanyabiashara maarufu sana katika nchi ya jirani hapa Afrika Mashariki, waliokuwa wakienda kufanya biashara, wacha Mungu, ambao walijikuta mwisho wa siku wakiharibu uzuri wao na hekima yao. Mama, nilimalizia sehemu pale, nimalizie kile kisa, anarudi nyumbani, amepewa CD na Waarabu, hakuangalia ile CD na kitu gani, kumbe ilikuwa na rekodi ya matukio yake yote, na akapelekea familia yake zawadi. Watoto wanashangaa, Dubai, Dubai, mama yao wakimuona na mume mwingine, jirani yao wakifanya yasiyofaa. Sasa leo natamani tusogee mbele kidogo katika maandiko matakatifu, kitabu kile cha Isaya, nabii Isaya sura ile ya 14 na ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi. Isaya sura ya 14 aya ya 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa. 13, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni, nami nimeketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Huyu mrembo mwenye meno matatu, swali kubwa ni nani? Nabii Isaya asubuhi ya leo anataja tena kwamba jinsi alivyoanguka kutoka mbinguni, anamtaja kwa jina lingine, mwana wa asubuhi.
nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, aliyeanguka kabisa kutoka mbinguni na akatupwa chini katika mataifa, lugha na jamaa. 13, aliazimia moyoni mwake, nitapanda juu mbinguni na kukinua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu, nami nimeketi katika mlima wa mkutano. Hapa Biblia inajaribu kumwongelea Lucifer, kiumbe aliyekuwa mkamilifu, mwenye hekima, mzuri, lakini shida yake, mwenendo wake ni yale mambo matatu. Sasa hapa kuna kitu ambacho asubuhi ya leo, mwana wa Mungu, napenda tutafakari pamoja. Lucifer alikuwa ni mzuri kwa mwonekano. Lucifer alikuwa na hekima kwa mwonekano, alikuwa na ushawishi. Maandiko yanasisitiza, na ni kweli kwamba aliweza kushawishi malaika wengi. Walibaki katikati, walishindwa waende upande wa Mungu au waungane naye. Wengi walibaki katikati na wengine walisimama naye na wengine walibaki kwa Mungu Baba. Waliosimama katikati na wale waliokuwa nao zaidi ya theluthi. Maandiko ya unabii yanasema mkia wake ulikokota theluthi ya malaika. Theluthi katika mikutano ya kawaida ni sehemu inayoweza ikashawishi kufanya maamuzi. Lucifer moyoni mwake aliingiza tamaa. Jino la kwanza, tamaa yake, alitaka kufanya mapinduzi juu mbinguni kwa kutumia uzuri, hekima na maarifa aliyokuwa nayo. Na kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12, songe mbele kidogo, na hapa ndipo nitakutana na somo la daktari la juma hili liloisha. Daktari Adriano, Mungu ambariki sana, alizungumzia kitu ambacho pia warembo wa staili hii ni silaha yao. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12 na ule mstari wa 7 na wa 9, neno la Mungu linasema hivi. Revelation 12 mstari wa 7 na wa 9. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule nyoka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na mataifa zake wakatupwa pamoja naye. Alright. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza jinsi mambo yalivyotokea. Lucifer aliingiwa na tamaa akiwa mbinguni, akatamani kuwa juu katika mlima wa Bwana, juu kuliko, alitaka hekima yake iwe juu kuliko hekima ya Mungu Baba, na nafasi yake haikuonekana. Vita vikapiganwa na yeye pamoja na malaika zake. Kwa lugha nyingine, ule uzuri wake uliwachanganya wengi, hekima yao iliwachanganya wengi, malaika wengi akaungana nao, na vita ilivyopiganwa mahali pake hapakuonekana mbinguni, akafukuzwa toka mbinguni. Kule alikuwa na ajenda ya udanganyifu. Daktari Adriano somo liloisha alikuwa akitufundisha juu ya Mathayo, matukio ya siku za mwisho, Mathayo sura ya 24. Yesu naye Mathayo sura ya 24 aya ya 4, analipoulizwa dalili za kuja kwake, aliwatonya watu wake, angalieni mtu awaye yoyote asije akawadanganya. Changamoto kubwa ya warembo ni hii, wanavaa kama ni wanawake, wanavaa vigodoro, makalio bandia. Mtu hana makalio, anaweka makalio bandia ili awadanganye wanaume wenye tamaa. Anachukua leo rangi zimetengenezwa kama rangi kama za brown hivi, anabandika usoni aonekane vizuri, anachukua kope bandia anaweka, kucha bandia anaweka, macho bandia anaweka, anadanganya wengi ili awaingize katika mtego wake kwa kutumia vitu vizuri. Hakuna anayedanganya kwa kutumia vitu vibaya, na shetani huwa anasikitika sana tunapomchora kana kwamba na mapembe, Anasikitika, anafurahi sana anapoona tunamuelezea sivyo alivyo. Ni kiumbe mzuri, ana hekima, ana maarifa, anakaa katika makasri mazuri. Ndio maana Yesu hakuzaliwa katika kasri, Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe. Yesu hakwenda kula bata mjini, alienda Nazareti, alienda Kapernaumu, alienda Galilaya na sehemu zingine kuwatafuta watu mjini na vijijini, akihubiri habari njema. Yuko mahali pazuri penye viyoyozi, penye maisha safi. Shetani ni mtu mwenye hila nyingi, hutumia uzuri wake kuwadondosha watu. Ana ajenda ya udanganyifu. Mrembo mwenye meno matatu, utamjua tu pale atakapotabasamu, pale atakapoongea, kinywani mwake ana meno matatu. Jino la kwanza ni tamaa, ikaingia mbinguni, vita ikapiganwa, mahali pake hapakuonekana tena. Ufunuo anasema huyu nyoka au ibilisi yuko pamoja na malaika zake. Sasa wale mnaopenda kusoma maandiko, ukisoma Qur'ani sura ya 7 aya ya 16 na ya 17 na ya 38, hapa kitabu hiki ndo kinamuelezea huyu mrembo vizuri. Qur'ani sura ya 7 aya ya 16, aya ya 17 na ya 38, kwamba malaika zake wale ni vitu gani? Ndiyo haya mapepo mapepo kwa familia zake. Mapepo yana familia nyingi, yana jinsi nyingi, yanakuwa bize na shughuli. Na walipotupwa kutoka mbinguni, Ufunuo anasema walitupwa wapi? Isaya anasema katika mataifa chini. Mataifa wapi? Tunaona katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ile ya Mwanzo, samahani, sura ya 3, Lusifa alipotupwa duniani, alipokosa makao yake mbinguni, alikuja na uzuri wake kupora milki ya wanadamu. Akaingia bustanini Edeni katika kiumbe mzuri. Nyoka alikuwa ni kiumbe mzuri kwa macho, inasadikika hata alikuwa anaweza kuruka, anaongea vizuri. Akaingia ndani ya nyoka na kuweza kuweka udanganyifu kwa jamii ya wanadamu, na hatimaye wanadamu wakaanguka dhambini. Huyu kazi yake na ajenda yake kubwa ni udanganyifu. Vijana wenzangu, katika Samsoni akiwa kijana, tamaa yake aliona mabinti wa Israeli wote hawafai, sio chochote. Wapo wengi leo hawapendi chakula cha Kikristo, wanaona kula dona ni ushamba, kula mboga za majani ni ushamba. Unakimbilia baga na vyakula vizuri vizuri vya kila namna vilivyopikwa na kukaangwa. Kile ni kifo sebuleni, kifo mezani. Mungu ameonyesha aina ya vyakula, lakini watu hawana mpango nao, kwa sababu vyakula vile huleta kifo katika meza zetu. Shetani ni mrembo anayeangamiza watu kwa hila nyingi. Malaika huyu ana hekima sana, ana cheo cha ana ukamilifu. Biblia inasema akatupwa na malaika zake. Qur'ani inasema na familia zake na watu wake. Sikiliza, pasipo Mungu vizuri ni kama sumu. Hebu chukulia sukari kwa mfano. Sukari ni tamu, lakini wataalamu wa afya watakwambia sukari hii ni nayo ukitumia zaidi, na of course kama una mbadala ni sawa, lakini ni sumu tamu. Delila binti aliyekuwa mrembo, lakini katikati ya miguu yake kulikuwa kuna sumu hatari iliyoangamiza unadhiri wa Samsoni, na vile vile ilitoboa macho ya Samsoni. Sikiliza wapendwa, asubuhi ya leo, majengo mazuri yana siri nzuri, yana vilio katika makasiri makubwa, kina mama wanalia, kuna mambo yanatendeka yanayokatisha tamaa. Rizika na ulicho nacho. Nampenda 20% sema rizika na ulicho nacho, ongeza kipato chako, chunga tamaa mbaya. Vizuri, shetani anatupiga kwa kutumia tamaa yetu. Mwisho kabisa, asubuhi ya leo nilikuwa nikiangalia neno hili tamaa, jino hili la juu moja linaloshikilia chakula. Unajua mtu alivyoumbwa, warembo wengi lile jino la juu huwa wanalitumia kung'ata chakula, afu ya chini yanasaga saga chakula. Tamaa ni hamu mbaya. Hii hamu ni hamu, hali isiyo ina kikomo.
Hii tamaa inachukuliwa kama hamu mbaya, na hii hamu ni hamu isiyokuwa na kikomo, hasa kwa vitu vya kimwili. Vitu kama pesa. Unakuwa na tamaa ya kutaka pesa. Shetani atakupa pesa kwa njia zozote zile, nafasi, cheo, hamu mbaya katika pesa. Kuna watu akiona pesa yuko tayari kufanya chochote, hajalishi utu wake. Kuna watu kwa sababu ya nafasi yuko tayari kufanya jambo lolote, kwa sababu ya cheo yuko tayari kuharibu maisha ya watendakazi wenzake, yuko tayari kuharibu chochote ili mradi apate cheo. Watu kwa sababu ya ngono wanapata tamaa mbaya, hakatizi mtu yoyote mbele yao, mali na kadhalika. Na tamaa hii siku zote inaelekea kuwa na maana hasi na kuleta madhara. Neno hili linahusishwa na dhambi. Wapendwa, kisa kifupi asubuhi ya leo. Kijana mmoja, mwanaume mmoja, jana niliwapa kisa cha mwanamke wa Dubai. Leo nikupe kisa kidogo cha mwanaume mmoja ambaye sketi zilikuwa zikatizi mbele zake, wanawake wakatizi mbele zake. Kila mwanamke mrembo anayepita anaruka naye, kila binti mrembo anayepita anaruka naye. Ameharibu watoto wa watu wengi, amevunja ndoa nyingi, ameharibu mambo mengi. Siku moja akakutana na mrembo mzuri sana katika pwani, akamsemesha, sema, dada, kusema kweli umeumbika, naomba nizungumze na wewe, naomba niongee na wewe. Akamsikiliza, akazungumza, wakaelewana. Safari ikaanza kwenda, wakaenda nyumba za wageni. Wanafika, mwanaume anatoa shati, yule mwanamke mrembo anatoa shati. Ilipofika wakati wa kutoa ile pajama, akanyosha miguu hivi yule mwanamke, mguu ukafika kwenye dari, akiangalia kwato kama za punda, kama za ng'ombe. Akatoka mbio, anakimbia, sirudii tena, sirudii tena, sirudii tena. Anasimamisha gari, gari ile anasimamisha, zinakimbia, zinapita. Ikaja teksi, akaingia ndani, akawa anamwambia dereva, sirudii tena. Urudii nini ndugu yangu? Sirudii tena. Urudii nini? Sirudii tena. Akamwambia, nilipata mrembo mzuri, nimeenda naye ndani, lakini nilipoangalia miguu yake ni kwato. Yule dereva akamwambia, hizo kwato ni kama hizi. Alipoangalia kwenye kwato yule dereva, naye miguu yake ni kwato. Mwanaume huyu akazimia pale pale, akashushwa chini ya barabara. Alipozinduka, wimbo wake ni ule ule, sirudii tena, sirudii tena. Wapendwa, asubuhi ya leo mrembo huyu ana jino la hatari, tamaa. Leo nimezungumzia tamaa sehemu ya kwanza, kesho tutaongelea tamaa sehemu ya pili. Naomba nikusomee fungu hili la mwisho katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ile aya ya 16. Neno la Mungu linasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya ile ya 16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Yohana anasema duniani hapa kuna jino la yule mrembo, jino la juu moja. Utamtambuaje? Tamaa ya mwili haitokani na Mungu Baba. Asubuhi ya leo mpendwa, pende mpenzi wako, pende mke wako. Unachotamani Mungu kampatia. Hakuna chakula kizuri kama cha nyumbani. Hakuna furaha nzuri kama kuwa nyumbani. Nyumba hizo za wageni, katika makasri hayo usitamani. Ongeza kipato chako, ongeza bidii, chunga tamaa mbaya. Bwana, tuepushe na mrembo huyu mwenye meno matatu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, asante kwa asubuhi njema hii ya leo. Wana na binti zako tunajiweka mikononi mwako. Ulimwengu hutudanganya, shetani hutudanganya, na Yesu ulishatuonya mbele ya kwamba aliyekwisha kutahadharishwa ameonywa mbele. Silaha kubwa ya mwisho ya shetani katika kipindi hiki ni madanganyo katika chakula, madanganyo katika siasa, madanganyo katika ulimwengu wa dini, madanganyo katika biashara, madanganyo katika mahusiano. Ndiyo maana wewe public relation officer ukatuwekea amri ya milele, usitamani mke wa jirani yako wala chochote alicho nacho jirani yako. Ni sheria ya mahusiano kati ya mtu na mtu. Tusaidie tamaa ife katika maisha yetu kwa Kristo Bwana wetu Yesu, amen.